Ujenzi wa jengo hili limegharimu jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 518 hadi kukamilika kwake, ikihusisha ujenzi wa majengo hayo niliyosema: jengo la utawala, jengo la cafeteria na jengo la mlinzi na nyumba na jengo la umeme kwa maana kama generator house, vile vile uzio pamoja na mandhari ya nje kwa maana kwamba external landscape. Yes. Ya, ninawasa na kuwaomba Watanzania wote kwa ujumla wetu tuweze kuitumia kampuni yetu ya Suma JKT Construction kwa ajili ya ujenzi wa majengo, barabara, kwa sababu Suma JKT Construction tuna mafundi na wataalamu wa ujenzi waliobobea ambao wamefikia viwango vya ujenzi na ni watu ambao ni wavumilivu na tunajenga kwa gharama nafuu sana kulinganisha na makampuni mengine. Yes.
Ni siku ya kipekee, siku ambayo Mwenyezi Mungu amejalia tumepata ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika maeneo haya ya ofisi ya halmashauri ya wilaya Kalambo haijawahi kutokea. Yaani kwangu mimi na watumishi hatukutarajia jambo kama hili, Mheshimiwa Rais kuja hapa na kutuzindulia jengo hili, maanake ni baraka kubwa. Mkuu wa nchi anapokuja katika eneo lako ni baraka kubwa sana. Mkandarasi Suma JKT tunamshukuru sana, amefanya kazi kubwa na ya kizalendo mno, yaani kujenga jengo kubwa kama hili kwa thamani hiyo, kwa kweli value for money tunaamini inaonekana, lakini kikubwa zaidi tunaomba aendelee kufanya hivyo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, afanye kazi kwa kizalendo, lakini aendelee kuisaidia nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba viongozi na watumishi wanapata makazi, ofisi na majengo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia na kuhudumia wananchi wetu wa taifa letu.
Wakala wa Majengo Tanzania TBA ndiye mshauri elekezi wa ujenzi wa jengo hili pamoja na mandhari yote ya nje ambayo tunaiona. Haya ni matunda ya ushirikiano mzuri ambao umekuwepo kati ya mkandarasi pamoja na mshauri elekezi, kwa maana kati ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Suma JKT wakati wote wa utekelezaji wa mradi huu. Kwa kweli tumekuwa na mashirikiano mazuri, na pale ambapo kumekuwa na maeneo ya kushauri kama consultants tumekuwa tukifanya hivyo, na wenzetu upande wa mkandarasi wamekuwa wakionyesha ushirikiano. Ndo matunda haya ambayo tunayaona siku ya leo kwamba jengo hili limekamilika na lipo tayari kwa ajili ya matumizi sasa.
Kwa jengo la halmashauri ambalo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuja kulizindua litatusaidia vizuri wananchi pale ambapo tunapokuwa na changamoto kutatua kwa wakati mmoja, kwa maana ya idara zote zitakuwa ndani ya ofisi moja, tofauti na idara zingekuwa tofauti kwa majengo tofauti. Inampa ugumu mwananchi kuzunguka maeneo yote au kuzunguka kupata utatuzi wa changamoto zake ndani ya majengo mawili tofauti au matatu, lakini kwa jengo moja inaweza ikatusaidia kusolve tatizo moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia.